Karibu. Uchaguzi wa shirikisho la riadha hapa nchini umepangwa kufanyika Jumapili hii katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, huku wadau wa mchezo wa riadha wakiombwa kuchagua viongozi sahihi ambao wataufanya mchezo huo uendelee mbele na kuwafikisha wanariadha wetu mbali zaidi. Tupate taarifa kamili.
Wagombea wote wanaowania uongozi wa nafasi mbalimbali katika shirikisho la riadha hapa nchini wamefanyiwa usahili kabla ya kupitishwa katika kuwania nafasi hizo. Mgombea nafasi ya urais Anthony Mtaka amesema wampe nafasi nyingine ya kuongoza ili aendeleze yale ambayo ameanza kwa kuhakikisha wanafanya vizuri kimataifa.
Wapiga kura wana nafasi ya kupima miaka 4 ya tulichokifanya, tulichokiahidi na matokeo. Kuona riadha ambayo 2010 na 2020 tunazungumzia medali, sio tena habari za kusema tunafanya tunahitaji anayefanya vizuri. Tumejiandaa miaka 4 huko tunakoenda sasa ni kurudisha riadha kwenye madaraka yake.
Kwa upande wake, msemaji wa Baraza la Michezo la Taifa BMT amewataka wapiga kura kuchagua viongozi walio sahihi, huku katibu wa riadha mkoa wa Mara akisema watende haki katika uchaguzi huo.
Maamuzi sahihi ya kuhakikisha kwamba riadha Tanzania inaendelea, sio kuchagua mtu kumwangalia, basi waangalie vigezo, kweli huyu ataendeleza mchezo wa riadha Tanzania.
Kwa kweli tumejipanga vizuri na naamini kabisa kulingana na jinsi tulivyojipanga tunategemea kupata viongozi watakaoweza kutuvusha zaidi, kwa sababu riadha kiasi fulani imedorora.
Nafasi zinazowaniwa katika uchaguzi huo ni rais, makamu wa rais, katibu na msaidizi wake, mweka hazina pamoja na wajumbe wa kamati ya utendaji. Anit Andrew, TBC, Dar es Salaam.